Mufti, karibu sana, ni muda wako wa kuweza kutamba na kuja kuchambua yale ambayo yamechukua nafasi kwa mapana yake au kwa ukubwa wake. Wewe hii utasemaje, kwa ukubwa, kwa mapana au kwa uzito?
Vyote.
Vyote.
Uzito kwa ukubwa nafikiri itakuwa Yani kweli kabisa.
Mapana, inategemea tunachambuaje. Inategemea.
Yani Asante sana.
Karibu sana.
Upo vizuri kwanza lakini?
Tuko vizuri lakini? Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri.
Mambo yanakwenda kabisa.
Mambo yanakwenda.
Sawa, nimefurahi kuungana.
Basi naomba nikusogeze hapa ili elimu iweze kufanya kazi.
Basi vizuri.
Lakini pia muda huu tunaungana na Sharif Bayona.
Okay.
Umemwona Bayona?
Haya kabisa kabisa. Kiboko kabisa.
Mbona mimi unanitambulisha hivyo?
Yuko vizuri?
Umemwona Bayona?
Umemwona Bayona?
Una special ukiona hivyo.
Bayona naye muda huu tunavyoanza kwenye Zilizobamba, naye pia tunaungana naye hapa na tutapiga naye story zaidi aweze kutujuza kimataifa kule mambo yanakwendaje, lakini kwa uchache mchangamshe na zilizokamata zaidi.
Okay, sawa. Yes, twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni tuone na kwenyewe kuna habari gani. Unafahamu kwamba NBC Premier League inaendelea, kwa sababu hiyo basi mitandao ya kijamii haiwezi kupoa hata kidogo. Kwa hivyo tuangazie huko nako kuna habari gani. Lakini kikubwa nimefurahi kuungana na Michael Kiera, Lilian Mukulu, lakini pia na Sharifu Bayona. Leo na ule changanuo ule kuhusiana na Simba Queens imetoka au haijatoka. Mambo yalikuwa moto kidogo.
Wamekupa kweli tabu kata kiclip.
Kabisa kabisa.
Jana kwani ulikuwa unataka kuandikaje?
Na mjadala na
Jana ulikuwa unataka kuandikaje wewe?
Na mimi sijaandika vizuri.
Hujaandika mpaka sasa hivi.
Yes, twende katika Zilizobamba
Hataki shida. Mufti hataki shida.
kabisa kabisa. Yes, twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni. Kuna posti moja baada ya mechi ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, kiukweli hata mimi
Mimi nilicheka sana nikiwa peke yangu.
na mimi vile vile, na mimi kanibidi uvumilivu kanishinda, nikaenda nika comment pale. Nikawaambia kwa posti hii tukutane Zilizobamba mitandaoni wanangu, kesho Jumanne inshallah, kwa maana ya leo hii.
Ya hii leo ya.
Angalia walichokiandika JKT Tanzania baada ya dakika 90 katika dimba la KMC Complex pale, anasema uzuri kila mtu atacheza nao hawa jamaa.
Hawa jamaa.
Yaani hiyo hawa jamaa imekaa yani kimtaani sana. Hawa jamaa.
Yani mnatucheka.
Kwamba nyinyi mnacheka? Kila mtu atakutana nao.
Zamu yenu itafika.
Yaani hichi kikombe kila mmoja atakinywa.
Kila mtu atakinywa.
Atakinywa. Tutarudi tukiwa imara zaidi. Naona Ibra umekwenda hapo umecheka. Nifa mmoja wa wana mitandao mashuhuri na wenyewe pia amekwenda hapo ameweka emoji za kucheka.
Yeah.
Kuna watu hapo wanasema tukikosa Zilizobamba itakuwa bila shaka alikuwa anamaanisha dhambi kubwa sana. Unatisha hilo eneo kaka na vinginevyo, lakini kikubwa ni posti ya JKT Tanzania baada ya kula chuma 4 katika dimba la KMC pale Complex Mwenge jana kutoka kwa Young Africans, ushindi wa magoli 4 huo kwenye NBC Premier League.
Na uzuri ni kwamba umefuata maelekezo.
Na kikubwa tu saizi wanasema angalieni ratiba zenu.
Kwamba hawa lini, hawa mnakutana nao lini hawa?
Yanga lini?
Lakini mimi kitu kimoja kinanishangaza.
Yeah.
Walioanza kushinda magoli mengi ni Geita Gold.
Geita.
Sita.
Goli 6
Magoli 6 kwa mawili.
Yaani wale
mawili.
Mbona
Geita wale kila mtu anaona kama Geita wale sio kweli.
Kama naota.
Yaani unajua wanasema nini? Mtindo wako wa maisha. Hii ni tabia yako.
Tabia
Sasa wale Geita wale.
Hatuja kuzoea.
Hatujakuzoea hivyo. Au kwa sababu amepanda daraja msimu huu ndio maana watu.
Ila mimi napenda hiyo kauli ya
Na kwa Yanga hii ni 4 ya pili.
Ni ya pili ya Coastal Union.
Coastal Union alikula chuma 4.
Alianza na 3 kule kwa Namungo,
Alianza na 3 kwa Namungo.
na Mungu.
3-1.
4 kwa Coast, 4 na Yanga ndio inakuwa timu pekee ambayo imefunga kwa mabao matatu na kuendelea kwenye michezo mitatu, kwenye hizi raundi zote tatu.
4-1.
ila mimi napenda hiyo kauli ya JKT, kichapo cha kizalendo.
Hii ndio kauli, hii ndio hashtag yao.
Hii kauli tamu sana. Kichapo cha
Kichapo cha
Kichapo
kizalendo.
kizalendo. Kwa sauti ya Masau ndo kichapo cha
Alafu ukifikiria hicho kichapo cha goli nne.
Na minong'ono ilianzia kwenye mechi ya Coastal.
kizalendo.
Kwamba watu hao unajua Coastal imevunjika sasa hivi, wachezaji wengi wametoka. Kwa hiyo bwana, hii performance sio yenyewe. Ngoja tukaone kwa mechi dhidi ya JKT.
Na Coastal walipata kadi nyekundu sio?
Yes.
Kwa hivyo walipungua kidogo, utetezi ulikuwepo pale.
Utetezi ulikuwepo.
Kikubwa tuangalie ratiba yako.
Sasa awamu hii maafande nao.
Tuishie hapo.
Haya, twende katika posti nyingine JKT Tanzania hao. Ali Shabani Kamwe anasema mechi ijayo kuna Aziz Ki, Mzize na Mwalimu.
Mwalimu.
Asalamu alaykum. Angalia hiyo asalamu.
Hapo mechi ijayo kuna Kagera eh?
Mechi ijayo Kagera Sugar.
Yanga sio anacheza na Pamba?
Anacheza na Pamba kwanza na
Yanga anacheza na Pamba.
Ah.
Pamba hawezi akarudi.
hapa tarehe 28.
Tarehe 28 anacheza na Pamba.
Tarehe 28 Yanga na Pamba.
Afu inayofuata ndo Kagera. Unajua kwa nini
Ila Pamba naye mbona kaanzia ameanza na sare ya 1-1 dhidi ya Dodoma Jiji.
Pamba kaanza na Dodoma, kacheza na Simba, kacheza na Azam, anacheza na
Kacheza na Mnyama,
Akacheza na Mnyama,
Yanga.
kaja kwa Azam, afu amekuja Dar es Salaam.
akacheza na Azam.
Dar es Salaam huwa hakui kwa kawaida.
Bado pole.
Labda wakati wapo ndugu zetu.
Ndio palikuwa pa kujifarijia.
Kuna sehemu ulikuwa unaingia uogopi sana au?
Unaenda unapambana.
Ah, nimependa.
Sasa Mufti, swali la msingi, hao wote watacheza?
Ndio hapo sasa kazi kwa mwalimu.
Hao wote watacheza?
Sasa hapo ndo maana yake maingizo hayo bado hatujaona. Mwalimu ndo hoja hapo kwamba mwalimu bado, Mzize bado, lakini pia Aziz Ki bado.
Bado hatujamuona.
Kama wakiingia mmoja kati ya hao itakuwaje?
Afadhali kama ndo Pamba aanze nani hapo?
Kasuga.
Mzinze katoka majeruhi.
Hapo.
Afadhali.
Sasa
Mzinze katoka majeruhi.
Mzize.
itategemea kwa Pamba na Yanga watakapokuwa, kwa sababu jana tumemwona Chuga akicheza kwa mara ya kwanza na mwalimu anasema Chuga, watu wamemwona kijana wakachangamka, mwalimu anasema bado. Kwa hiyo Aziz Ki tulimwona jukwaani.
Kocha hajasema bado. Amesema hajapenda alivyocheza.
Hajapenda alivyocheza. Unapunguza ukali wa maneno bado.
Kocha ndo kasema, sasa unapunguza ukali wa maneno ya kocha.
Risiti yako inaweza kutumika na upande wa pili kaka. Kwa hiyo hapa mimi kwa ninavyoona hamna hapo, hamna wa kawaida.
Labda
Na nimeona huyo Hansi Rafael anauliza kwa sababu Kagera, bila shaka kwa sababu Kagera Sugar na yenyewe ndio imekula chuma 6 kutoka kwa Geita.
Tuame ligi.
mechi inayofuata ikisha Pamba tunacheza nao.
Kwa hiyo sisi tuame ligi. Kama Geita Gold ameweza kufanya hivyo.
Kagera Sugar timu ya nyumbani kwao watu wetu wawili hao.
Hao wawili hao.
Bayona na Lili.
Mbona
Kwa baada ya Pamba tunacheza na Kagera.
Timu ya nyumbani.
Baada ya Pamba nakutana na Kagera.
Timu yao ya nyumbani. Na ndio mmeng'ang'ania Pamba achague, na nyinyi mtachagua aanze nani?
Pamba kwanza afu Kagera baadaye.
Watu wakandaaziwa kwa Yanga hii, watu wakandaaziwa wachague wenyewe wanataka ngapi.
Hivi lakini tunaizungumza Yanga katika eneo positive way, kwa maana kwamba inaweza kushinda. Hivi kwa kikosi walichonacho ikitokea sasa.
Yeah.
Ikitokea tofauti na vile ambavyo watu wanatarajia.
Taja utofauti sasa.
Yaani
Taja wewe, yani
Utofauti ni
Ikitokea kafungwa.
Mufti taja wewe.
Kwa mfano matokeo ya msimu uliopita dhidi ya Dodoma Jiji.
ikitokea Yanga akafungwa.
Siseme Mufti.
dhidi ya Dodoma.
Yanga akifungwa, hiyo timu ambayo inaifunga Yanga ishangilie sana.
Yaani luke luke.
Dodoma Jiji nakumbuka walifanya mpaka parade.
Acha washangilie kaka. Kufunga Yanga unashangilia sana. Yaani kufunga Yanga Simba ukiwafunga wewe shangilia sana.
Kwa sababu kama jana kitu ambacho kilikuwa cha tofauti ni kumuona Shua Boy.
Yes.
Naye pia kapata game time. Unamuona Chuga amecheza. Sasa na hiki alichokiandika Ally Kamwe, Edmund John pia unajua jana akacheza. Kwa hiyo kuna muda kichwani akili inakimbia nasema yasije akawa mambo ya Nabia. Kwamba kuna siku unaweza kaletewa timu ambayo hauitarajii afu ikatoka, kwa sababu Edmund John pia jana alichangamka. Alitoa game Shua Boy unaona pia. Kwa hiyo
Edmund John ndo katoa pia assist ya goli la Shalulile.
kuna mazingira kama ambavyo Ally Kamwe anasema hawa nao bado kweli uko mbele unaweza kuwa unaambiwa chagua ucheze na timu ipi.
Na kwenye beki pale Jobu bado pia hajarudi.
Job bado hajarudi.
Kwa mujibu wa taarifa ya dokta wa Yanga yule Etutu.
Etutu, yes, Moses.
Moses.
Amesema karibuni tu Mzize na Job watarejea full. Umesikia?
Karibuni sana.
Basi sawa, lakini hamna timu isiyofungwa.
Inawezekana sisi tunaiona timu ya NBC kumbe ni timu ya kutafuta robo finali Champions League.
Robo finali ya ligi ya mabingwa.
Si ndio target yao huko. Kwa kila mtu atajipimia.
Kwani ile ya Barcelona ya kina Xavi ile si ilikuwa inafungwa na yenyewe?
Walikuwa wanafungwa. Kufungwa kupo. Ndio maana nakwambia ukifunga, yani Barcelona ukifungwa unashangilia.
Kufungwa kupo. Yeah.
Ndio sana Yanga sasa hivi ukimfunga shangilia.
Na ndio uzuri wa mpira wa miguu. Kwamba
Sawa.
Kabisa.
yasiyowezekana yanawezekana.
Yanawezekana.
Yanawezekana. Basi sawa. Yes, Chazi Abel ni miongoni mwa waandishi wa habari lakini pia ni wachambuzi wa mpira. Amemposti, tumemzungumzia hapa Chuga, na akasema kichwa cha habari hiyo ndio utaratibu wake, huwa anaanzaga hivyo. Manqoba hajakosea kumchana Chuga. Anasema
Msimwaminishe.
Msimamizi.
msimwaminishe dogo kwamba amekosewa. Msije, maana kumekuwa kuna gumzo kidogo, labda angeenda kambini kule, singesema hadharani kocha. Kocha Michael, na wewe ni miongoni mwa makocha. Unaulionaje jambo hili?
Yuko sawa kocha. Unajua wakati mwingine yes, unajua kuna muda unasema unaweza ukawa unakuwa kama nesi kwenye kitu ambacho sio cha kuwa nesi.
Mourinho style hiyo.
Sio, yani kuna muda unatakiwa umwambie mtu ukweli ili ajue kwamba nini ambacho anatakiwa kifanye. Chuga jana kaingia kwenye mechi ambayo pesi ilikuwa iko juu na Yanga walikuwa wana flow sana vizuri kwenda kushambulia. Lakini kocha alichokizungumza ni vitu viwili. Kasema ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza individual kuliko ambavyo alikuwa anacheza hizi timu. Wakati mimi na maelezo aliyompa yeye kwenye benchi sisi hatukuyasikia. Aliwaelezea wachezaji wawili katika njia tofauti. Alisema wakati anamintroduce Sure Boy, alisema alikuwa anataka kupata kiungo ambaye ata control match na tempo kwenye eneo la kiungo.
Sure Boy, yes.
Akasema alifanya kazi vizuri kadiri ambavyo tulikuwa tumemwelekeza. Huyu inawezekana alipewa maelekezo na coach ambayo kwenda kuyafanya. Sasa hamna kitu ambacho kinakera kama wewe kwenye bench umetumia muda wako mwingi kuisoma mechi, kumpa mchezaji maelekezo, aende uwanjani afu akafanya anavyotaka yeye. Hakuna mpira wa hivyo.
Hayo ndio ya Mourinho na nani eh?
Mourinho na Rashford, Mourinho na Anthony Martial,
Mimi nimekwambia akacheza
Mourinho na
Kuna yule ambaye
ikaishia pale, nenda.
Pogba.
Pogba.
Mourinho na Pogba.
Na yule wa Italia alisema akambembeleza sana, bwana
Hiyo sasa Balotelli.
Huyo Balotelli huyo.
tunakutegemea wewe. Ya Balotelli tunakutegemea bwana.
Ile kesi ya Balotelli alikuwa striker peke yake kwenye timu ya
Sasa Balotelli ile sio issue ya yani, unajua kocha amezungumza kwenye engo ya kiufundi na kimbinu.
kiufundi.
Kabisa.
Yaani mimi nimekuambia wewe ukafanye hivi, afu wewe unaenda uwanjani unaona wale watu wamekaa pale jukwani, unataka sasa wewe ulete wa kwako.
Uonekane wewe.
Mfano mzuri wa Mourinho ni kitu kilichomkutaga Eden Hazard.
Hamna huo mpira.
Alimuingiza Eden Hazard mechi ya Chelsea, afu dakika 10 baadaye akamtoa, akamwambia kwa nini umemtoa mchezaji wako bora? Akamwambia afande shule, akaingia akafunga, akamwambia maelekezo nilompa sio alowafanya, mimi hakuna bora kwangu.
Sawa.
Kwa hiyo kuna muda fuata maelekezo.
Kwa Mourinho mbali sana, ilimtokea mara 50.
Yeah.
Alifanya sabu mechi na Yanga, wakaingia kina Ndemla.
Care.
Baadaye mwalimu anaulizwa ambao umekula chuma 5, akasema watu walioingia sabu niliambiwa kaongeze nguvu kwenye kukaba, wao wakaenda kushambulia.
Huyo Malala Hussein alisema, akaambia Kalendemla haikuwa story. Lakini Manqoba sijui kawaambia Chuga
Kaongea sasa hiyo story.
Ndio hivyo.
anekana story.
Lakini Manqoba ameonekana ni kocha ambaye ni mkali pia. Yaani yeye anataka kile ambacho anakitaka yeye kama kocha.
Akitaka yeye.
Unajua kuna wakati unaweza ukasema kwamba makocha wanakuwa sometimes ni wabinafsi, kwa maana ya kwamba yeye anachokitazama ni kwamba ile display ya timu, kwamba timu ionekane, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Yanga inacheza hivi sasa ni kwamba wao wamebase zaidi kwenye mpira kutembea kwenda mbele.
Wa binafsi. Ya timu. Wanacheza.
Sasa ile mtu kuchukua mchezo, yani mpira ukacheza wewe tu kwamba wewe ni Lamine Yamal kwenye timu uzunguke nao, Yanga hilo jambo hawana kwa sasa
Hata
Na
hivi.
Sawa.
wakifungwa Yanga hatafukuzwa Chuga.
anafukuza kocha.
Of course kabisa.
Tuangalie posti nyingine Mufti.
Yes, huyu ni Hussein Diego, afisa habari wa Coastal Union. Baada ya jana kutoka sare ya 1-1 dhidi ya TRA United, anasema alama moja muhimu sana. Yaani hiyo muhimu sana. Na kwa nini muhimu sana? Posti ya mwisho hiyo hapo, hebu tuone hapo nini huyo afisa habari wa Coastal Union anasema ni muhimu sana. Tuone posti inayofuata hapo ndio utaweza kuelewa, kwa sababu tangu ligi inaanza yes, Coastal Union walikuwa wamekaa mwisho kule na watu wakaamini sasa mambo haya ya kukaa mwisho haya yasije kama yale ya KMC.
Ndio pointi yao ya kwanza.
Maana walikuwa
Katoka.
yeah, kachomoka. Yupo nafasi ya 14 na JKT Tanzania ndio yupo mwisho, lakini Kagera Sugar na mwenyewe ndo anafuata, kwa hivyo yeye yupo juu pale, na ndio maana Hussein Mchomvu ama Diego maarufu amesema kwamba ile pointi matokeo yale yalikuwa ni muhimu kwa kupata pointi moja ile ambayo imewatoa kule chini, kitu ambacho kwa Coastal Union kidogo kama hatukuwazoea sana.
Famasiara. Imetoka kule chini. Kwa yule Kagera anadaiwa goli zote zile na hajacheza na Yanga.
Sasa afadhali JKT kashagomboka.
Umeona comment?
JKT kashachukua zake.
Kuna mtu kaandika hapo kwa Yanga, chagueni goli ndio ziwe point na point ndio ziwe goli. Yaani GD 9.9
Na hiyo na hiyo naona wawili wamezungumza hivyo, chagueni goal wote wawili, kuna huyu bwana Madaha, lakini kuna Strike 47 na mwenyewe
Yaani goli na pointi.
zinalingana GD.
vinafanana.
Kuna msimu ule Yanga waliweka rekodi, walikuwa na magoli mengi kuliko pointi.
Kuna mtu,
Ilikuwa magoli 83 kwa pointi 82.
yes, ule msimu uliopita, msimu jana ndio.
Ule 24 ilikuwa 24 25.
Kuna mtu katumia maneno makali kidogo, lakini anasema mtaenda mkoani shenzi zenu. Ashakumsi matusi, lakini ni kwamba Yanga pamoja na haya mengine wanayofanya, lakini wataenda
Mkoani.
Kwani.
mkoani, wanataka kuiona Yanga ya mkoani iliyobaki.
Ndo dua pekee iliyobaki sasa hivi kwamba watu
Lakini jana tulikuwa tunazungumzia viwanja, karibu viwanja vingi sasa hivi vya mikoani na vina vinachezeka tu.
Tunacheza yes, usiku ya kuanzia jioni. Yes, Mufti, sisi tukushukuru sana.
lakini ile boli la KMC linatembea sana. Boli la KMC linatambaa sana.
Sawa. Haya.
Mufti, sisi tukushukuru sana kwa haya ambayo umeweza kutupitisha.
Asante sana.
Kitu ambacho nimefurahi ni kuona post ile ya JKT Tanzania kwa sababu jana niliiona. Kwa hiyo Mufti kweli yupo mjini.
Na kaambiwa pale kwamba hiyo ya kwanza na kafanya hiyo ya kwanza.
Imekuwa ya kwanza.
Sema siku hizi anajitahidi aje na posti za Madrid, unajua maisha yanabadilika.
Tusubiri round 2. Mufti, shukrani sana kwa kuweza kutuletea zilizobamba zaidi kwenye mitandao ya kijamii.
Asante sana.